Ndiyo, mheshimiwa, kuna taarifa tumezipata kwamba kuna mwanafunzi amefariki dunia baada ya kupatiwa adhabu na mwalimu wake shuleni. Taarifa hizi ni za kweli mkuu?
Ya, ni kweli nathibitisha hizo taarifa ni za kweli, ni sahihi.
Sawa, kidogo unaweza kutueleza nini sababu na ilikuwaje?
Actually walikuwa wawili, walipelekwa pale shuleni kwa utoro. Mmoja huyu ni Daudi Kaila ambaye ndio marehemu, lakini wa pili anaitwa Festo, huyo alisalimika. Walipelekwa pale na wazazi wao kwa swala la utoro. Sasa walipofika pale, mwalimu akasema basi wachapwe fimbo tatu tatu na mzazi aliyempeleka. Wakachapwa fimbo tatu tatu, mzazi akaondoka. Sasa mzazi alivyoondoka, ikaonekana yeye akaona kama mwalimu mkuu yule anaitwa somebody Scholar Mwasaga, ana umri wa miaka 28, akasema hapana, adhabu ile haitoshi. Embu tafuta mwanafunzi ambaye ni bouncer bouncer, chukua hawa watoto nenda kawasokomeze kwenye sio kwenye chumba, ni kwenye kasiki au safe. Watoto hawa walifungiwa kwenye kasiki ile wanaotunzia mitihani ama au document muhimu au safe ile unayojua wewe, ile ya kutunzia fedha yenye mlango la chuma lizito. Sio kama unanisoma vizuri hapo.
Ndiyo, nakuelewa mkuu.
Ile safe limegawanyika na shelfu mbili. Shelfu ya juu akawekwa mtoto mmoja akasokomezwa humo, akakunjwa kama mbuzi akasokomezwa, na mwingine akakunjwa kama mbuzi akasokomezwa kwenye shelfu cha chini. Wakafungiwa na lile kufuli mlango la lizito lile, na mwalimu akaweka na kufuli. Wakati watoto wale wanasogwa wanasukuma ule mlango haufunguki kwa sababu aliweka kitu cha kuzuia. Wamekaa pale, mwalimu mmoja anaitwa ni Mapinduzi, akaona kulikuwa na watoto waliingizwa huko hivyo wametoka, akakimbia kwenda kuangalia kama walitoka, kumbe hawajatolewa. Sasa kufungua hivi ndio wanakuta wanatapatapa wote. Kipindi hicho walikuwa hawajafa, ila mmoja alikuwa tayari kwenye hali mbaya sana, ambaye ndio marehemu aliyefia njiani wakati wakimkimbiza hospitali. Huyu mwingine naye, wote wakachukuliwa kupelekwa kwenye zahanati jirani. Kwa hiyo wanafika pale, mwingine alikuwa ashakufa na huyu mwingine akaendelea kumpa huduma ya kwanza pale, ambaye ni Festo. Wakati tunashika kwenye eneo la tukio amesurvive. Lakini huyu mwingine Daudi Kaila akawa mwenye umri wa miaka 11 aliyekuwa darasa la pili. Huyu mtoto yuko darasa la pili, sio la kwanza. Ndio ikaonekana sasa akawa amepoteza maisha. Na baada ya hapo mwalimu yule amekimbia, ametokomea, hajulikani aliko, na walimu wengine wakawa wote wamekimbia, hawako eneo la tukio, isipokuwa mwalimu mmoja tu aliyetupa taarifa hizi ambaye ni mwalimu mkuu msaidizi, ndiye aliyejitokeza akasema mimi najitokeza na nawapa taarifa kwa sababu alikuwepo wakati wa tukio watoto walipokuwa wakibebwa kupelekwa hospitali.
Sawa mkuu, na baada ya kufuatilia mmegundua ni tabia ya mara kwa mara inafanywa na huyo mwalimu.
Katika kuuliza wanafunzi wachache, baadhi ya wanafunzi wamesema ni kweli mwalimu hii imekuwa ni tabia yake. Yaani mtoto akikosa, yaani anaona adhabu kali zaidi yeye ni kumfungia kwenye lile kasiki la mitihani. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, ila tu ilikuwa haikuwahi kutokana kuta mtoto mwingine anasema sisi tunatoka jasho sana, ukitoka hapo unakosa nguvu, lakini wakawa wanapona. Lakini saa ya jana naona Mungu alitaka kumuonyesha, kwa hiyo mtoto yule akawa amefariki katika mazingira haya.
Binafsi umezipokeaje?
Kwanza mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Chunya, kwa kweli nimesikitishwa sana sana na tukio hili. Nimesikitishwa mno kwa sababu tuko ndani ya majonzi ya kupoteza wale wanafunzi wengi katika taifa la Tanzania, wale wa kule Arusha, lakini ndani ya hilo unatokea ukatili mwingine tena wa kupoteza mwanafunzi asiyekuwa na hatia, huyu mtoto wa darasa la pili. Binafsi nasikitika kama serikali, lakini pia nawapa pole wananchi wa kijiji cha Matwiga katika kata ya Matwiga, nawapa pole kama serikali, tuko pamoja nao. Lakini kubwa nimetoa wito tu, natoa wito kwa wananchi wa kijiji cha Matwiga kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama kuweza kumbaini mtu huyo na hao walimu waliohusika, na hasa huyu aliyefanya kitendo hicho ambacho amekuwa kikifanya mara nyingi, huyu mwalimu Kola. Watakapombaini watoe ushirikiano, wasichukue hatua sheria mikononi, lakini watoe taarifa kwenye vyombo vya usalama ambapo tayari tulishaacha namba za simu kuanzia za ofisi ya mkuu wa wilaya, vituo vya polisi cha wilayani hapa Chunya pamoja na kituo cha jirani na pale cha Lupa. Kwa hiyo watoe taarifa mara moja, halafu serikali itachukua hatua za makusudi, lakini pia na huyo mwalimu afikishwe kwenye vyombo vya sheria na hatua madhubuti iweze kuchukuliwa na kuwa kama fundisho. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, na ninawasihi wananchi wawe na utulivu, wawe na moyo wa subira, kwa sababu tukio hili kama mzazi ninatambua linauma, na mimi limeniuma kama mama, kama mzazi, lakini nawapa pole. Lakini serikali inalishughulikia hili kwa ukaribu na kwa umakini mkubwa na kuhakikisha kwamba huyu mwalimu anapatikana na kuchukuliwa hatua zozote zile za kisheria.
Kuna agizo lolote ambalo umelitoa labda kuhusu kusitishwa kwa masomo ama masomo yanaendelea kama kawaida?
Ndugu mtangazaji, hapana. Agizo nililotoa pale, nimewasihi wananchi, nimewasihi tu kwamba masomo yale yaendelee, wale wanafunzi wengine wasiathirike, yaendelee, lakini wasichukue hasira kwa walimu ambao hawakuhusika na tukio hilo, kwa sababu akichukua hasira hilo, ina maana itakuwa itapelekea serikali itoe amri ya kufunga ile shule pale, kitu ambacho hakitakuwa kizuri, kwa sababu atakaoathirika zaidi ni watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 ambao wana mitihani mwaka huu. Kwa hiyo nimewasihi tu kwamba wasichukue hasira kwa wale walimu wote kama walimu, bali watoe tu ushirikiano, watoto waendelee na masomo, halafu na walimu walioko pale wapewe ushirikiano, ila atafutwe yule mwalimu aliyetenda kosa na kuweza kuripotiwa, alafu aweze kuchukuliwa sasa hatua madhubuti za kisheria. Kwa hiyo masomo yataendelea, hakuna mwanafunzi ambaye atakosa masomo kwa sababu ya tukio lile la jana, wataendelea masomo kama kawaida. Mimi jina langu ninaitwa Rehema Madusa, ni mkuu wa wilaya ya Chunya.
Mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi Matwiga wilayani Chunya mkoani Mbeya, Daudi Kaila amekufa na mwingine Felix Samuel kunusurika kifo baada ya kufungiwa kwa muda wa saa 2 na mwalimu wao mkuu kwenye chumba cha hazina, ikiwa ni adhabu ya kosa la kutohudhuria shuleni takribani siku 5.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Matwiga Nehemia Muga amethibitisha kifo cha mtoto huyo, huku walimu wa shule hiyo wakitoroka muda mfupi baada ya tukio hilo kutokea. Hosea Chewe anayo taarifa zaidi.
Bado mzimu wa kunyanyaswa kwa wanafunzi unaodaiwa kufanywa na baadhi ya walimu umeendelea kutesa mkoa wa Mbeya. Sasa ni katika shule ya msingi Matwiga wilayani Chunya.
Mwalimu akaanza kuita mwanafunzi mmoja mmoja, fulani aje hapa, fulani aje hapa. Anauliza, aishauliza kama ana kosa, anaenda. Ndio hao wawili, huyo na huyo, ndio akachukua yule, akawa naomba msamaha, akamkatalia, akasema mpelekeni kwenye kasinki, akawaita wanafunzi wawili, ndio akampeleka huko.
Baada ya kuwafungia kwenye kasika, akaweka na kufuli. Kuna mmoja tulikuwa tunamwambia kawafungulie, mna harufu mbaya ya nani, ya madawa ya tumbaku.
Kifo cha mwanafunzi Daudi Kaila kinatokana na kufungiwa katika chumba cha hazina, yani strong room, kwa takriban saa 2, huku Felix Samuel akiponea chupuchupu, hali inayowashangaza wengi hapa kijijini.
Kufika hapa nikakuta walimu hawapo. Kwa hiyo ikabidi nitafute kaimu mtendaji. Ndio ikabidi nitafute, baada ya kumkuta nikamkuta ofisini kwake pale, ndo nikaanza kufanya process na kuwatafuta walimu ili tuweze kuzungumza ni kitu gani kilichokwenda kutoka.
Hawa watoto inaonekana walikuwa watoro kwa maelezo yaliyopo kwamba walikuwa mtoro, walikuwa watoro. Baada ya kuwa watoro sasa, walipofika hapa asubuhi ya leo ndio wakafikia ofisini, kuwekwa huko ofisini.
Vilio na simanzi vimetawala kwa wazazi wa Daudi Kaila, ambapo baba mzazi wa marehemu Jordan Kaila ameshindwa kujizuia.
Wa watoto, twende nikuonyeshe kale kashimo tunakowapelekaga huyo mwalimu. Nikaenda kweli nikakuta kashimo kadogo. Akasema, huyo mtoto wako nimemweka humo. Akasema sasa nikasema kamekuwa kadogo, ngoja nimuite. Nikamuita mule mule mwenye kasinki, Daudi. Akasema Nikasema upo humu? Akasema nipo humu.
Jopo la madaktari wilayani Chunya wamefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu na kubainisha kuwa amefariki kutokana na kukosa hewa. Hili ni tukio la pili kunyanyaswa kwa wanafunzi wakiwa shuleni mkoani Mbeya. Tukio jingine kubwa ni lile lililotokea mwishoni mwa mwaka jana lililomuhusu mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Kutwa ya Mbeya aliyepigwa na kujeruhiwa na walimu shuleni hapo.
Namuumiza.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.